Uwajibikaji, nafikiri wote tunajua uwajibikaji wetu unatakiwa katika ngazi zote. Katika familia unawajibika kama mama kiongozi, kama baba kiongozi, na hata katika ngazi zetu hizi za uongozi kuwajibika. Kama unatakiwa kutoa ripoti kwa wakati fulani, hakikisha ripoti imekuwa tayari. Sio unakuja kwenye mkutano wa kikatiba kabisa, unajua mkutano huu lazima utapokea ajenda ya taarifa kutoka jimboni, halafu wewe unakuja mikono mitupu, hukuwajibika. Au uko taifani mnakuja kutoa taarifa kwenye mkutano mkuu wa taifa, halafu unasema samahani, ripoti haikuandaliwa. Wakati kwa katiba inasema kabisa moja ya majukumu ya mkutano mkuu ni kufanya nini? Ni kupokea taarifa. Sasa wewe mwaka mzima unajua tuna mkutano mkuu, utatoa taarifa, halafu kutayarisha taarifa. Wewe ni kiongozi mzuri kweli? Tujitathmini kwenye hilo. Halafu huko ndio katika kuwajibika. Sasa labda niseme tu kwa muhtasari kwamba viongozi bora ana sifa za uadilifu, mawasiliano mazuri, kusikiliza, kuwa makini katika kujiamini, kukabidhi au kukasimu madaraka, kufanya maamuzi na kuyatatua matatizo, kujihamasisha na kuwajibika na kuwa na utambuzi na utetezi. Kiongozi kinyume cha hayo ndio kiongozi ambaye alikuwa hashughuliki na mambo ya watu, hawajibiki, hatekelezi kwa kawaida na mambo kama hayo. Kwa kifupi. Lakini vile vile nimeeleza kuhusu kiongozi mbaya, ni kiongozi yale maneno mazuri niliyozungumza, lakini napenda vile vile niangalie, nilikuwa nazungumzia uongozi katika jamii ambapo na sisi tunaishi, lakini vile vile niangalie kwa undani kidogo uongozi wetu wa WAWATA. Katiba inatueleza sisi ni nani, tunatakiwa kufanya nini, lakini ukiangalia kwenye sifa za uongozi, baba mkurugenzi, itabidi hapa nifanyie kazi kwa sababu nimetoa zile sifa au tunu 18 za uongozi, lakini kwenye katiba tumeeleza zaidi masharti ya uongozi. Kuna tofauti ya masharti na sifa za uongozi. Hapa tunazungumza awe mbatizwa, awe na ndoa, ahudhurie matokeo masakramenti na kadhalika. Kama ni mtunza fedha, awe na elimu ya fedha na nini na nini. Yale baba mkurugenzi ni masharti, ili aweze kuchagua kwa kiongozi hayo masharti yake. Lakini ni vizuri baadaye tukanyambulisha tena na kuonyesha tunu za uongozi. Katiba yetu ya Jamhuri, bahati nzuri tulipata nafasi kipindi fulani ya kujadili, kuna kifungu kinaelezwa tunu za Jamhuri: upendo, kuna amani, mshikamano, upendo na vitu kama hivyo, na ile kuna haja hapa sitaongelea sana kwa sababu katiba yetu tunaijua. Kama kuna kuboresha, baba mkurugenzi upo kusudi hii dhana ya uongozi iweze kuingia kwenye katiba ya halmashauri. Wamechambua chambua kidogo, pengine baadaye vizuri tufanye nini, tuhuishe na kuunganisha i reflect tunapozungumzia uwajibikaji, tunapozungumzia usikilizaji, usikivu na vitu kama hivyo tuweze kujua. Na katika sehemu ya tatu ya somo hilo ningependa tu kugusia maandiko matakatifu, kwa sababu sasa sisi tunarudi kama WAWATA. Pale mwanzoni nilikuwa naeleza uongozi ambao vile vile utatusaidia kwenda kushika majukumu kwenye uongozi mbalimbali sehemu zote za jamii na kadhalika. Na nimezungumzia kidogo, nimegusia katiba yetu ambayo imetoa zaidi masharti na nini, lakini vile vile kwa sababu sisi ni chama cha kitume, ni utume. Nimefurahi sana asubuhi baba mkurugenzi umeeleza ile mission ya Yesu. Tutakapokuja kuzungumzia baadaye mkakati, mpango mkakati, Yesu alianza na hiyo. Dira yake ni kuja kufanya ukombozi, lakini vision yake, mission yake Vision ukombozi, mission yale ulioeleza leo kwenye Biblia, kuwafungulia wafungwa, kuwafanyia vyote hivyo ni mkakati, mpango mkakati. Kwa hiyo hatukuanza leo, tutakapokuja kuzungumzia mpango mkakati ni yote kama hivi. Sasa kwa haraka haraka, mtunza time I hope tuna time ya kutosha. Tuzungumzie kidogo kuhusu maandiko matakatifu yanatuambia nini kuhusu uongozi bora. Tunaambiwa kiongozi bora ni lazima awe tayari kusimamia kidete kutetea lililo sawa hata linapokuwa gumu. Na katika Biblia tunaona mfano wa viongozi walioonyesha uhodari na usadikishaji kama vile Musa ambaye alisimama mbele ya Farao na kuwaongoza Waisraeli kutoka Misri, na Daudi ambaye alimshinda Goliath na kuwa mfalme wa Israeli. Kiongozi huyo. Na tukiangalia kutoka Yohane sura ya 13 aya 15, Yesu anasema, nimewawekea kielelezo ili mfanye kama mimi nilivyowafanyia. Mstari huu unakazia umuhimu wa kuongoza kwa mfano na ni ukumbusho kwamba tunapaswa kujitahidi kufuata nyayo za Kristo. Maisha ya Kristo yalikuwa na sifa ya unyenyekevu, upendo na utumishi. Vile vile tukisoma kuhusu Wakolosai sura ya 3 aya 12 mpaka 13 inatoa mojawapo ya mistari bora ya Biblia kuhusu uongozi na maisha kwa ujumla. Mwongozo hapa anahitaji uwema, huruma, subira, unyenyekevu na upole. Sifa zote za ajabu za viongozi wazuri, na mojawapo zaidi ni msamaha umetajwa. Unaweza kukosewa na wale uliowaongoza, usishike kinyongo, samehe. Baba Askofu anasema, baba Askofu baba mkurugenzi asubuhi anasema watu watakusema tu, usiogope. Yeah. Tukiangalia katika Mathayo sura ya 20 aya 25 28, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba viongozi hawapasi kutumia mamlaka juu ya watu. Badala yake, yeyote anayetaka kuwa mkuu lazima ajishushe mwenyewe kuwa mtumishi, na viongozi wanatambua kwamba kuwatumikia wengine ndio njia pekee bora ya kuongozwa kwa moyo safi usio na kiburi wala majivuno. Luka 22 mpaka 26, aya 22 na 26, Luka 22 mstari wa 26 anasema, badala yake aliye mkubwa miongoni mwenu na awe kama mdogo, na anayetawala awe kama yule anayetumikia. Viongozi wakati mwingine husahau jinsi ya kutumikia wengine, lakini mstari hii ya Biblia juu ya uongozi inatuita viongozi kuwa kama wale wanaohudumu pia. Na ndio maana alivua nguo yake akaanza kuwaosha mitume, ndipo alipotuambia tutumikiane, na ndiko tulikotoa neno kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Maana yake ni hiyo. Na nikipata nafasi nitaelezea maana ya nembo ya WAWATA kama designer wa nembo hiyo, nitakuja kueleza baadaye. Mwishoni ningependa tu tumnukuu Isaya ambaye anatuambia, basi usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakupa nguvu ya kukusaidia, naam nitakushika kwa mkono na wa kuume, mkono wangu wa kuume na haki yangu. Hivyo tunapopambana na vikwazo binafsi kwenye uongozi, tujue kwamba tumwombe yeye aliyekuja kutumikia, aliyetuteua tutumikie, ili yeye akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa kinyume.
Sifu Yesu Kristo. Isaya 41 mstari wa 10. Hitimisho. Hiyo ni mwisho wa sehemu ya somo